Jamani, tupishane kidogo, Yaani umekaa hapo kabisa unajifariji, Unajifariji, oh, hakuna mwanaume wa peke yako, hakuna mwanamke wa peke yako. Jamani, tusifarijiane, Na tusidanganyane. Mbona unakaa unajifariji? Hayo ni maneno tu ya kujifariji mpenzi, lakini nikuambie tu kitu, hakuna kitu kinauma kama ugundue mpenzi wako amekusaliti. Yaani hakuna kitu kinauma kama hicho, na hakuna kitu kinauma kama ugundue mwanamke wako amekusaliti, mwanaume wako amekusaliti. Pia vile vile nikukumbushe, huwa inapunguza upendo. Yaani kuna asilimia fulani hivi huwa zinapungua za upendo. Yaani upendo huwezi ukabaki pale pale ingawa umeshajua kwamba mwanamke wako amekusaliti au mwanaume wako amekusaliti. My dear, huwa inapunguza asilimia fulani hivi za upendo, pia na hisia, kuna hisia fulani huwa zinapungua, acha nikwambie. Kwa hiyo sio ukajidanganya, oh, kwani akichiti ni nini, sijui ni nini, lakini huwa inauma. Hayo ni maneno tu ya kujifariji. Hakuna mtu ambaye anakubali mwanaume wake amchiti, hakuna mtu ambaye anakubali mwanamke wake amchiti, na hakuna mtu anapenda kushare kitu. Hivyo vitu jamani, mkae mnavielewa na vipo, lakini ndio hivyo tu watu mmekaa mnajifariji, oh, hakuna mwanaume peke yako, hakuna mwanamke peke yako. Uongo. Nye mnao chiti na sisi tunaochitiwa tunaelewa inaumaje. Inauma na inapunguza upendo vile vile. Kwa hiyo usikae hapo unajifariji eti oh, hakuna mwanaume peke yako, hakuna mwanamke peke yako. Nani kakwambia kuna watu wanataka kushare ovyo? Mjichane mie.